On to the next one kwenye E-News, EastAfricaTV kali kuliko inamhusisha Sharpen. Sharpen ni msanii wa Bongo Flava ambaye amekuwa akipotea na kurudi, akipotea na kurudi. Anasema ukimya ambao alikuwa nao ni kwa ajili ya mitikasi ya kusoma. Umeona alikuwa yuko shule na nini, yeah, kwa sababu maisha iliye change, maisha iliende, inabidi uwe na elimu pia ya kutosha. Right, tunafahamu kuhusiana na hiyo issue. Anasema kwamba wasanii wengi wa Bongo Flava hawajui English wala lugha zingine, na kinachowasumbua sasa hivi ni kwamba umri umeenda, umeona jua lishazama, kwa hiyo wanashindwa kufanikisha michongo ambayo inatakiwa ifanikishwe at a time. Man, bwana, Sharpen anapiga story na E-News.
Unataka kuniambia kwamba sasa hivi tumeweka kwanza vyeti vyetu pembeni, tunafanya muziki?
Yeah. Tunafanya mziki baada ya vyeti kuwa vizuri. Kwa hiyo sasa hivi navimba tu kwa sababu najiamini. Unajua elimu inakupa imani ya kufanya mengi zaidi. Kwa hiyo ningekuwa sina elimu ningekuwa najitafuta. Hapa sijui niseme this au this. No? Kwa hapa ni kuna kila kitu najiweza, ni English nzuri, Kiswahili kizuri. Mambo ni mengi.
Kwani unahisi kwamba muziki unahitaji vitu vyote hivyo ili kuweza kufanya vizuri?
Hata Nigeria wanatupiga kwa sababu ya English tu. Wanaimba vitu vya kawaida tu. Vya kawaida sana, ila akiongea kikoloni kile nini anaenda international fresh. Ila ukiimba Kiswahili fresh unaenda, ila sio wengi wanajua. Kwa hiyo tunaangalia English imeshakonka dunia. Kwa hiyo mtu anavyogusa English wale wanaenda international kwa sababu hiyo tu.
Unaamini kwamba lugha ambayo unayo wewe ndio inayokubeba kwenye muziki wako na sio chochote kitu?
Ni kipaji ukichanganya lugha, elimu, yani nina package kubwa yani. Yeah, nimejiwekea package kubwa, elimu, kuchora kwenye yani lugha, elimu.
Mastaa wengi Bongo hawana elimu hiyo ambayo unaizungumzia wewe. Kwa nini wewe unakomaa sana kwenye elimu?
Unaona ambao hawana, wewe nihesabie utaona ambao hawana elimu wamesokota.
Wengi ni mastaa wengi tukiongelea kina Kiba, kina nani. I don't think kama ni watu ambao wana degree kina Harmonize. Ni watu wenye elimu zao za kawaida lakini wanafanya vizuri.
Wenyewe wanaitamani elimu, ila kwa sababu umri umeshapita na hawezi kurudi tena form 1, ila anaenda tu kwa sababu da, nimekosa elimu lakini huko ngoja nishike huko. Lakini angekuwa yani kwenye mawazo yake ukimuuliza hata Alikiba au nini huyu Harmonize, ndio maana unakuta wanajifunza English course, wanaongea kizungu cha Marekani, you know what is was tena anachoma hivyo hivyo fresh, tunaenda mjini.
Kwa unachoamini ni kwamba wasanii wengi wa Bongo wanatamani elimu ila umri ndio ushasonga.
Ni kweli wanatamani elimu kwa sababu ukimrudisha Alikiba sijui Harmonize lazima asokote tu, hawezi faulu, labda akasome kwaya.
Kwa nini hawazifaulu?
Sio kazi rahisi hiyo. Sio kazi rahisi bwana. Tumekaa chini, unatoa, unaacha kazi unafanya kazi. Sasa ule mwambie aache kazi afanye kazi hawezi. Ameshazoea bebes nini nini vitu kibao bwana. Unataka ni elaborate sasa ni feli.
Kwa unachoamini ni kwamba wasanii wa Bongo tukiwarudisha darasani hawezi kufaulu?
Da, watafeli vibaya yani zero. Lakini siongee sana, pengine unaweza wakajaribu kwenye wale 10 unaweza kupata wawili wametoboa ile kinyonge. Elimu sio rahisi hivi. Yeah.
Lakini unachokiona ni kwamba kwa mastaa ambao tunao Bongo, kama wangekuwa na elimu kidogo, huenda tungekuwa na mastaa wakubwa na wa kimataifa zaidi.
Yani sio elimu tu, hata hiyo English ingekuwa tamu tu yani ukawa.
Hawajui English.
Najua, lakini siongee sana, sio msemaji wao ila
Mbona kama unaongea kiuoga bwana, wewe ni msanii na umeona mengi.
okay,
Jiachie. Wewe unahisi kwamba wangekuwa na nini mastaa wetu ambao tunawaita mastaa wangekuwa mbali zaidi ya walipo?
yani wangekuwa wanajua English zaidi yani wanacheza nayo kama wanavyocheza na Kiswahili. Yani unajua English ina maneno yanaenda ndani kama Kiswahili unavyokiona kina maneno yake ya tafsida nini. Sasa sisi tunagusa kile cha juu juu tu ambacho unakisikia hivi kwenye sikio lako ndio unakiimba. Ndio maana tuimbi English kabisa, tunagusa gusa afu tunachanganya na Kiswahili. Ila tungekuwa tunakijua tunacheza nacho vizuri, tungeenda international. Kwa Nigeria angetusumbua wapi bana? Sisi tunajua vibaya, ila tunakuwa tunakosa kujiachia kwa sababu lugha inatusumbua, elimu hatukupata fursa ya kwenda. So kwa hiyo ndio hivyo yani, waliobahatika kuwa na hiyo English nayo sio kubwa sana. Unajua sio lugha yetu, hii ni colonial language, hiyo tunajaribu tu kuishikashika afu tunaenda nayo hivyo. Yeah.
Tuwashauri wasanii wa Bongo wajitahidi sana kukijua Kiingereza.
Yeah, mimi nilikuwa naomba wajue Kiingereza kama Kiswahili tu, unakuwa nacho kama package tu ya kusaidia mambo mengine. Sio uache Kiswahili uende nani Kiingereza tu, no. Jua Kiingereza, jua Kiswahili, hata ikiwezekana hata Kifaransa hichi Kilingala. Unaona watu wanapiga wale. Yaani lugha iliyotangulia ijue itakusaidia. Sio kama nimekwambia uache Kiswahili na kiheshimu na kipenda pia na ndio nachokiongea hapa, ila ukijua English, lugha kubwa kubwa hizi zinakusaidia kupenya, kupenetrate kwenda mbali zaidi.
Tunafeli kwenye lugha wasanii wa Bongo.
Kweli tunafeli kwenye lugha.
Wewe uko vizuri kwenye lugha ngapi sasa hivi?
Ah, mi najua tu local Kiswahili na English.
Sasa mbona unatoa wosia wakati mwenyewe unajua lugha mbili tu mwanangu za kimataifa?
Sinajua hizo lugha mbili sasa, kuna wengine hajui hata hizo lugha mbili, anajua sifuri. Kiswahili anagusagusa. Unajua kuna Kiswahili cha kuongea na Kiswahili cha darasani.
Okay.
Naweza kuambia mambo haya alikuwa kinaya. Unaanza kinaya ni nini? Na unajua unaongea Kiswahili kila siku.
Oh yeah.
Kumbe nimeingia kwenye kamusi tu nikajisomea nikakutesa.
Okay.
Kwa hiyo kuna Kiswahili cha kuongea, kuna Kiswahili cha darasani, kuna Kiswahili cha kupandisha watu mlimani, kizungu cha kupandisha watu mlimani, kuna kizungu cha darasani.
Oh yeah.
Umesoma nani? Umesoma, umekaa chini, umeandika coursework, umekusanya kazi, umefeli, umefaulu, mpaka unajua English vizuri. Alafu kuna English ya kwenda hapo English course tu. Unaambia what is this nini na nini, unaisho tu kidogo, unakishika unaanza umekariri yani. Mtu akikutizi kidogo unaanza kuyeyuka. You know, it was like watu ah, mimi sijasema.
Wasanii wa bongo hao. Lugha ni tatizo.